Mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa, ni muda na wasaa mwingine tena ambao tunakutana katika kusogezea habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo binafsi naweza nikasema tumebahatika kukutana na CEO wa Tambuu Motors, moja kati ya vijana ambao wamejipambanua vema kabisa katika uuzaji na uagizaji wa magari ambao ni ya uhakika kabisa, na hiyo ni sifa yake ya kwanza. Lakini ya pili ni mcha Mungu ambaye muda mwingi sana anatumia zake kuswali. Leo tumekutana naye tupige naye story ya kile ambacho kinaendelea katika jamii. Moja ya tukio kubwa sana ni la mdogo wake, rafiki yake, mtu wake wa karibu Barnaba, ambaye na yeye ana imani sawa na yeye. Kwa nini tupo naye leo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, nifuatilie, lakini pia kama kuna swali ambalo nitaacha sijamuuliza, tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Pindi tutakapoonana naye tutamuuliza tena. Brother Issa, habari za muda huu?
Unakuwaje ndugu yangu? Habari zangu nzuri sana, mshukuru Mungu. Karibuni sana Tambuu Motors. Haya,
Asante sana, ni nyumbani, lakini pia asante kwa ukarimu na wema wako kila mara.
naambie ndugu yangu, karibu sana.
Okay. Issa Tambuu, binafsi na mimi naendelea vema. Kuna moja kati ya ni kama utamaduni hivi, wanasema asilimia kubwa vijana wakipata hela katika umri huu kama wa kwako ni ngumu sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia inakuwa na nguvu sana. Vipi kwako, imekuwaje rahisi? Muda mwingi tunakuona kwenye ibada na sala.
Sasa unajua hapo kwanza kuna vitu kama vitatu nadhani. Cha kwanza ni makuzi, maleleo, yani familia yako ilikuandaaje? Kwa sababu ukiachana na yote, wewe ndo unataka uamue watoto wako wawaje baadaye. Cha pili ni wewe mwenyewe sasa kujua wewe ni nani, uko wapi na unataka kwenda wapi. Na cha tatu ni kutokukubali. Yani usikubali kwenye maisha yako pesa ikubadilishe. Yani wewe ndo uibadilishe pesa. Yani pesa isikuongoze, lakini wewe ndo iongoze pesa. Umeona eh? Kwa hiyo ukifanya hivyo vitatu utakuwa katika maisha mazuri sana. Lakini 9 10 sasa maisha mazuri ni yale ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaishi duniani miaka 50, ikizidi sana 60 70, lakini sina hii 60 70 haufurahi chochote, utakuwa una maradhi una nini. Kwa sasa kuna ibra kwamba maisha yako yote unaoishi duniani miaka 50 tu. Kwa nini usiishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa afya bure, anakupa mahitaji yako unamuomba bure kabisa. Kwa nini usifanye ibada ya kumshukuru? Kwa mimi ni sehemu ambayo ni sababu kubwa sana nifanya nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ananipa kila kitu tena bure kabisa. Ya.
Haijawahi kukuletea changamoto kwa baadhi ya kampani yako, vijana wenzio? Najua kuna zile kampani, oh Issa, mida hii sehemu fulani, da mimi naenda kuswali. Haijawahi kukupa changamoto? Au wanaheshimu ratiba zako?
Sasa na bahati nzuri sasa hata jamii inanizunguka. Unajua wanasemaga ukiwa jamii unakutana na watu wa jamii yako. Kwa mimi hata jamii inanizunguka ni watu ambao tunapenda tukusali. Ni watu ambao hatupendi. Ndio maana mimi hujawahi kuniona kokote kule na hili jina langu, lakini hujawahi kuniona kokote kule. Kwa ni mtu ambaye anakuwa muda mwingi anatumia kufanya ibada na kurudi nyumbani kulala. Kuna event zamani lakini siku hizi siwezi tena. Yeah.
Nimeanza na swala hili kwa sababu tunafahamu mdogo wako, ndugu yako, rafiki yako, naweza kusema kijana mwenzio Barnaba, na ni Muislamu swafi saizi. Hongera kwake, alislim na akapata ndoa takatifu kabisa dini ya Kiislamu. Juzi kati hapa katika mitandao ya kijamii bwana, baada ya kuachia wimbo wake mpya na Yami, kuna kimbembe kikubwa sana ambacho kimejitokeza. Complaint kubwa kwa mama mke ni kwamba amejiruhusu sana kumshikashika yule binti aliyemshirikisha kwenye huu wimbo wakati yeye ameshaoa na yule si mke wake, ambao anasema ni udhalilishaji kwa upande wa mke wake, lakini pia kiimani pia haiko sawa. Kama brother, kama mcha Mungu, yawezekana isiwe ni Barnaba peke yake, kuna star mwingine ambaye anaweza kafanya hivi. Hii ipoje na una kipi cha kumshauri?
Kwanza kisheria ya dini haifai. Sheria yetu ya dini, mwanamke ambaye sio mkeo, na yani ni halali yako lakini sio mke wako, uruhusiwi hata kumpa mkono, yani usikaribia kabisa dhinaa, kwa sababu ukishaikaribia, ukimpa mkono, ukienda kumhagi ni sehemu ya kukaribia dhinaa, haifai kisheria ya dini. Lakini sasa katika jamii ya kawaida pia yule ni msanii, unajua pale wanafanya shooting, walikuwa na shoot, right? Kwa hiyo kusogeleana, kufanya ndio sehemu ya muziki wenyewe. Sasa mimi nadhani labda kabla ya kufanya angemshirikisha mke wake, akamwambia bwana kuna hichi na hichi na hichi na hichi, na yeye akaona mawazo ya mke wake. Lakini 9 10 mke wake anajua kazi ya mme, anajua mume wangu ni msanii. Kwa hiyo anabidi awe na subra, awe mstahamilivu, amsamehe, awajue ndo anatafuta riziki. Lakini la mwisho mimi nampa hongera ndugu yangu Barnaba, Anafanya kazi nzuri, ni rafiki yangu anapita hapa ananisalimia sana. Anafanya kazi nzuri, namwombea kwa Mwenyezi Mungu yeye anayotaka kwenye moyo yake yaweze kufanikiwa. Lakini 9 10 aje Tambuu Motors amnunulie kagari kamoja, ampelekee mke wake, amwombe msamaha, yatakuwa yamekwisha haya.
Kaombe radhi.
Anafanya vizuri sana. Na mimi namkaribisha sana kwenye Uislamu, sikupata bahati ya kulizungumzia hili. Namkaribisha sana kwenye Uislamu, na nashukuru sana kwa kuipokea dini yetu. Kwa na shemeji yangu mie namuomba amsamehe, yule ni mume wake, ndio maana amemuoa. Amejua paka mwanaume anaacha wanawake wote anakuoa wewe, ni mtu ambaye amekuheshimu, amekupenda, amekupa thamani kubwa. Kwa hiyo wakati anafikiria haya kupiga picha sio na huyo Yami, afikirie ni mwanamke aliyepewa thamani kubwa na akaolewa. Yako ya yes.
Kwa ile picha aliyopewa Yami haiwezi kufikia thamani ambayo yeye amepewa na kuwekwa ndani.
Kabisa kabisa. Haiwezi. Thamani ya Yami ni msanii tu anatafuta riziki. Yule dada hivi anaitwa nani? Mke wa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Laya ni mke wake, amemuoa kwa sheria kabisa za dini yetu ya Kiislamu. Kwa thamani alompa Barnaba kubwa mpaka amekubali kubadilisha dini kumfuata yeye na kufuata Uislamu ni moja kitu ambacho mtu amekuheshimu sana, amekupa thamani kubwa. Ya, kwa mimi nataka wavumiliane, waishi kwa kupendana na kuthaminiana, na mwisho Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Haya.
Na unavyomtazama Barnaba na shemeji yako pale, moja kati ya ofa kubwa kabisa popote anapoisikia Barnaba bana, hii kubwa sana, njoo Tambuu Motors, beba chochote kitu bwana, uje mnunulie kagari hapa shemeji kwa ajili ya kuomba radhi kwa urahisi zaidi. Kwa unavyomwangalia Raya na Barnaba mwenyewe, kwa hapa Tambuu Motors una magari mengi sana. Unaweza kumbless na ipi ambayo unasema Barnaba, jipange, jichange uwezavyo, humu atampendeza zaidi shemeji.
Kwa sababu sasa shemeji yangu anafanya biashara, lazima tumtafutie gari kubwa zuri. Huyu inabidi tumpige verifier. Tumpiga verifier moja huyo, mambo yake yote anayamalizia humo, si mizigo midogo midogo nini nini anabeba.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi bwana ukisema nimchagulie, mimi namchagulia hiyo verify, inamfaa sana. Kutokana na biashara zake, hata na yeye mwenyewe itamsaidia pia na yeye siku moja moja Barnaba anaigusa kwa mambo yake, si unajua mambo ya kwenda kwenye ma location na nini. Kwa hiyo inamfaa sana hiyo.
Okay.
Yeah.
Lakini pia Boss Tambuu, moja kati ya kitu kingine ambacho unakifanya sana ni uwekezaji. Hongera, kuna nyumba yako ambayo unaiuza alafu hivi imekuwaje mtu unamuuzia nyumba na kumpa zawadi ya gari? Nimeiona hiyo.
Ni namna gani unajua unavyotaka kufanya tu biashara yako. Mimi napenda, unajua mimi nafanya biashara kama starehe. Napenda kujenga, napenda magari. Kwa hiyo nafanya kama starehe. Kwa hiyo ninavyosema nampa mtu nyumba afu nampa na gari, ni ile tu apate motisha kuja kununua.
Ni sawa na kesi ya ndugu yako. Sasa huyu ni ndugu yako wa muda mrefu, tena ni wewe, naamini ni mtu ambaye unapenda anachokifanya, Nasib Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe mara baada ya kumpandisha ex wake wa zamani anaitwa Sara kwenye jukwaa, ikaleta mzozo sana. Hivi tunavyozungumza hatuna uhakika, lakini za chini chini ni kwamba Dazuhura ameshaondoka na aliandika kwamba mwanaume wake ni chanzo cha yeye kudharaulika. Hii ikoje?
Sasa kwa Nasibu bwana, unajua Nasibu ni mtu ambaye anapenda attention, anapenda nini na anafanya vizuri. Nasibu hata leo apite tu barabarani na miguu kwake ni story. Mimi sijaona kama ni kitu kibaya. Kwa sababu ametaka tukushare watu waone maisha yalotokea nyuma. Sio kitu kibaya, ndio maana hata mimi kuna siku nikiamwaga na post picha za nyuma watu wanacheka wanafurahi. Ni kawaida ile, na sidhani kama ana mahusiano na yule dada kwa sababu ni mtu ambaye ameshaachana muda mrefu. Nasibu ana mahusiano yake mengine, dada naye ana mahusiano yake mengine. Kwa hiyo ni kitu sidhani kama kuna kigezo cha Zuu ndio imfanye aachane na Nasibu, hamna. Ni nani ambaye ameamua kunogesha? Unajua ndio jumba la kiki, ndio sehemu ambayo ya kupata content na nini na nini. Umeelewa eh? Kwa mimi kwa moyo ukiniuliza maoni yangu nitakwambia si kitu ambacho kinachoendelea, hamna.
Hakuna kina
Na ni watu ambao wanafanya muziki siku hizi vizuri na wanapenda, hata tunawazungumzia zungumzia kama hivi. Lakini sidhani, lakini kama kweli sasa hii inabidi tumtafute Nasibu tumuulize.
Nasibu. Kuna baadhi ya watu wanasema alipofikia Nasibu jina lake ni kubwa, hahitaji kuthibitisha chochote kwamba ni bora. Na of course hata yule dada amekanusha kwamba hawana mahusiano na Nasibu. Lakini issue watu wengi wanamgeuzia Zuchu. Kwa nini uondoke leo uhisi amekudhalilisha, amekudhalilisha kwa kipi? Na ukizingatia Zuchu pia watu wanaheshimu kipaji chake. Unadhani hata kama anakuja na jambo kulikuwa na umuhimu wowote wa kufanya kiki ya namna hii?
Sasa unajua nyinyi wa Tanzania ndio mnabeba. Yeye Nasibu aliamua kufanya kama tu mashabiki waone muziki anavyofanya na anavyokuwa, si ndivyo?
Na hajaendelea na chochote.
Na hajaendelea na chochote. Ninyi wenyewe ndio mmeibeba, imekuwa ajenda kubwa, si ndio? Kwa hiyo sasa sio kitu kimo, so yeye hapo, yani wewe so na, yani sio kama una nani, una nyinyi ndio mmelibeba, sio Nasibu. Nasibu akatumia wajibu wake.
Zuchu kaandika kaka.
Sasa ya Zuchu na vitu ya Zuchu na vitu.
Kaandika mwenyewe kwamba Nasibu unanidhalilisha tena kwa kutumia redio ya nyumbani bila kubalance story.
Mna sio kweli.
Sasa unajua kwanza ukiachana na nani? Ukiachana na mahusiano. Zuchu na Nasibu ni mtu na bosi wake, unajua eh? Kwa hiyo pengine pale wako kazini tusiingilie tu mahusiano, pengine wao kazini pia.
Kuna jambo lina
Kwa lazima uelewe hicho kitu.
Okay. Sawa sawa. Bosi, mimi nisikuchoshe. Moja la mwisho kabisa. Moja kati ya kitu ambacho tunatamani vijana wengi kufika hatua ambazo hata kama si za Issa basi zaidi au angalau kusigia hapo. Nini siri ya Issa kufanikiwa uwekezaji wa pande zote mbili na pasipo kumuuzi Mwenyezi Mungu?
Kikubwa ni kujituma tu kwanza. Hapo nadhani kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Ili ufanikiwe duniani lazima Mwenyezi Mungu umuombe sana, kwa sababu unaweza ukapigana kila kitu, unafanya kila kitu chochote kile, lakini Mwenyezi Mungu anasema no. Kwa hiyo hamna utakachofanikiwa, umeelewa? Cha pili, kufanya kazi kwa kujituma na kuamini. Yaani kama wewe mwandishi wa habari unaamini media ndio itafanya kazi vizuri, kujituma, kufanya interview nzuri, kununua makamera mazuri, umeshanifahamu eh? Cha mwisho kinachobeba yote ni uaminifu. Uaminifu unabeba vitu vingi, kauli nzuri, kuamini watu, umeelewa? Sasa ukibeba hiyo misingi mitatu, shekhe, lazima ufanikiwe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo hapa anasema niombeni niwape. Sasa wewe kama hutaki kumwomba Mwenyezi Mungu naye atakupa. Kitu kimwomba Mwenyezi Mungu anakupa. Na ukiishi katika misingi ya hizo njia zangu tatu, ni lazima utakuwa ni mtu ambaye mwenye kufanikiwa zaidi na zaidi na zaidi.
Lakini Blaza Issa, mtu anasema najituma, nafanya kazi, sioni matunda na bado, kwa mfano hata nikiwa mcha Mungu sana katika umri wa vijana, changamoto ni nyingi, kukatishwa tamaa kupo. Ni njia zipi rahisi zaidi ambazo anasema da, mimi nikisikia neno hili kutoka kwa Issa huenda alipitia hiki na alitatua kwa namna hii? Kitu gani ambacho hutokuja kusahau kilikukatisha tamaa lakini ulivuka?
Sasa siku zote unajua katika kutafuta maisha, vitu ambavyo vipo vya kukatisha tamaa vipo. Kwa sababu hata mimi zamani wakati naanza maisha, mimi nimeanza kwenye furniture. Watu wanakatisha tamaa kwamba wewe kazi gani unafanya? Hamna chochote unachokifanya, labda upate wateja ufanye nini. Lakini 9-10 Mwenyezi Mungu ndo anaamua. Mwenyezi Mungu ndo anaamua. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anafanya nini? Anaamua. Kwa sababu wewe unamwomba Mwenyezi Mungu, unamwomba Mwenyezi Mungu, yeye ndo anatakiwa kujibu. Umenielewa? Wewe unatakiwa akujibu. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu bahati nzuri anapenda kuombwa. Anaweza akawa unamwambia hivyo lakini hataki kukujibu kwa wakati huo. Umenielewa eh?